Ungana na Wakenya wengine katika kusuta vikali matamshi ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga. Akizungumza jijini Mombasa, Kimani amewarai Wakenya kufutilia mbali matamshi hayo na kutotilia maanani wala kuyatumia kama chanzo cha migogoro ambayo huenda ikaliingiza taifa katika mashaka. Vilevile amewarai viongozi waliokerwa na matamshi hayo kuwa makini wanapoyajibu, kwani huenda wakachochea chuki isiyo na maana.
Tukienda tena kuingia kwa mtego ambao tumetegewa na huyu Kahiga, tutaweza kupoteza zile steps mingi ambazo tumefanya kuhakikisha kwamba kuna unity na kuna utengamano wa jamii zote katika nchi yetu ya Kenya. So let us please not be taken to the pit hole that Governor Kahiga wants to take us into to start profiling each other. Let that matter lie. Let us not overemphasize it, because the more we talk about it, the more we emphasize it, the more we debate it, the more we ask you who sent him, who didn't send him, it is seeking us to the hole that he perhaps intended us to get. Let us not into fall that trap. Nasemekana ukiona lori takataka lapita, alafu uanze kubishana nalo, pia wewe utajipaka nini? Taka. So let that lie.